Taifa mbalimbali, michezo na burudani, pia utabiri wa hali ya hewa. Bila shaka umekuwa na Jumapili njema. Mimi ni Esero Mafuru, karibu sana. Tunaanza taarifa habari kuanzia huko mkoani Tabora ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kumaliza mara moja mgogoro wa siku nyingi baina ya wizara hiyo na kiwanda cha mbolea cha Minjingu kilichopo mkoani Manyara. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake mkoani Tabora na kuongeza kuwa haina maana kuendelea kuagiza mbolea nje ya nchi wakati kuna kiwanda chenye uwezo wa kuzalisha mbolea hapa nchini. Doto Edes kutoka Tabora ametutumia taarifa ifuatayo.
Kubwa ya pembejeo za kilimo, masharti magumu ya mikopo kutoka taasisi za fedha na mikopo isiyokuwa na tija imekuwa ni kilio cha muda mrefu kwa wakulima hapa nchini.
Mtu namkopesha alafu namwambia mfuko mmoja wa mbolea atalipa kilo 50 za tumbaku, yaani mfuko unanunua bei mbaya sana.
Na mkulima akashindwa kuzipata pembejeo kwa muda mwafaka. Hakuna kipengele kinachosema kwamba mabenki kama mabenki watawajibishwa vipi ili kufidia hasara aliyoipata mkulima kwa kucheleweshewa mikopo.
Ili kumwondolea adha hiyo mkulima, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaiagiza Wizara ya Kilimo, Uvuvi na Mifugo kuondoa mara moja tofauti kati yake na kiwanda cha mbolea cha Minjingu.
Lakini kuna mgogoro wa siku nyingi kati ya Wizara ya Kilimo na kiwanda cha Minjingu, na mkaona kama Minjingu hawezi kutoa mbolea inayosaidia nchini, mkawa na interest ya kuagiza nje, huku mkijua kabisa Minjingu inaweza kutoa pembejeo ikasaidia nchini, na tumeona uzalishaji wa mbolea yetu. Nchi jirani zote zinaagiza mbolea kutoka Minjingu, sisi hatuitambui Minjingu. Hivyo inaingia akilini. Nendeni Minjingu pia. Migogoro yenu nyie na Minjingu iondoeni. Hatutaki tena kuona migogoro. Maana pale kulikuwa na mgogoro tu binafsi. Hakuna sababu ya kuwaumiza wakulima kwa kuwauzia bei mbaya.
Kufanya sensa ya wakulima na vyama vya ushirika wa mazao ni maagizo mengine aliyotoa kwa maafisa kilimo na ushirika Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokuwa akizungumza na wadau mbalimbali mjini Tabora.
Ili upate fursa ya kuambia ngazi yako ya juu tunahitaji pembejeo kiasi gani za aina gani kwenye eneo lako ili mkulima aweze kulima.
Pia ameagiza kupiga vita utumikishwaji wa watoto kwenye kilimo cha tumbaku na mimba za utotoni. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemaliza ziara yake ya siku 4 mkoani Tabora. Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Naam, tusalie.